Haleluya! Mtu akiokoka, Mungu hufuta dhambi zote za nyuma. Mungu hufuta dhambi zote za nini? Za nyuma. Ukisoma kitabu cha Isaya, Isaya 1 mstari wa 18, tusoma na Zaburi 103 mstari wa 11 mpaka 13. Hizo ni faida za kuokoka, ni faida za kuokoka. Ukiokoka, Mungu anafuta dhambi zote na zile za nyuma, hata kama ulikuwa ni kahaba, hata kama ulikuwa ni jambazi, hata kama ulikuwa ni mtu usiyefaa, ulikuwa ni mtu uliyechafuka sana, lakini faida ya wokovu, mtu anapookoka, Mungu anafuta dhambi zake kabisa zote.
Amen.
Unakuwa kiumbe kipya. Haleluya. Unasoma kitabu cha Isaya, Isaya 1:18, unaweza ukasoma kwanza hapa.
Amina.
Haleluya.
Haya, njoni tusemezane,
Biblia inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama nini?
asema Bwana. Dhambi zenu zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali,
Kama leo ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi.
mtakula mema.
Haleluya. Umeona hiyo faida? Mwambie jirani yako faida.
Faida.
Mwambie hii ndio faida.
Hii ndio faida.
Mwambie mwanadamu yoyote chini ya jua anatafuta faida.
Mwanadamu yote chini ya jua,
Haujanielewa, hujanielewa. Mwambie kila mwanadamu chini ya jua anatafuta faida.
kila mwanadamu chini ya jua anatafuta faida.
Mwambie hii ndiyo faida ya kuokoka.
Ndiyo faida ya kuokoka.
Ninasamehewa dhambi zangu zote na zile dhambi zote na za nyuma. Mwambie kabisa. Haleluya. Sasa asikukumbushe mtu.
Amina.
Kuna watu wana vipaji vya kukumbusha dhambi zilizopita. Halo, wewe mbona mzee ulikuwa mzinzi sana? Yesu amenisamehe Bwana, usinikumbushe ya nyuma. Unaponikumbusha unanivuruga. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo, anasema hivi, yule mkulima ambaye analima alafu anatazama nyuma hafai kwenye ufalme wa mbinguni. Yule anayelima alafu anatazama wapi?
Nyuma.
Hafai kwenye ufalme. Sasa Mungu kama amekusamehe dhambi zako na kufuta yale yote ya nyuma, basi asiwepo mtu yoyote mwenye kukukumbusha yale yote ya nyuma. Amen, amen, amen. Nisikie vigelegele kwa Yesu.